Ni afueni kubwa kwa mbunge wa Nyali Mohammed Ali. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa mjini Mombasa kuidhinisha ushindi wake kufuatia kesi iliyokuwa imewasilishwa mahakamani na mpinzani wake Said Abdalla maarufu Saido. Tupate taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Akitoa uamuzi huo, jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome amesema sababu zilizotolewa na mlalamishi hazina ushahidi wa kutosha wa kufutilia mbali ushindi wa Mohammed Ali.
The appellant was unable to prove that the conduct of the election in respect of the member of National Assembly for Nyali constituency substantially violated the principles laid in the Constitution as well as the written law on elections.
Uamuzi huu umetolewa baada ya aliyekuwa mpinzani wake Said Abdalla kuwasilisha rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama kuu iliyoidhinisha ushindi wake mara ya kwanza. Akiongea nje ya majengo ya mahakama, Mohammed Ali amesema wakati ambao umesalia sasa ni wa kuwafanyia kazi wananchi wa eneo bunge la Nyali.
Nawahimiza viongozi wote, gavana wa Mombasa, seneta, wabunge mbalimbali kutoka eneo bunge mbalimbali, ya kwamba siasa sasa zimefika mwisho. Nadhani wale walienda kotini wote wamemaliziwa kesi zao. Mimi ndio nilikuwa labda wa mwisho, na kesi imeisha, haki imetatuliwa kwa mujibu wa sheria za Kenya. Sasa ni tushikamane na tufanye kazi mpaka mwaka wa 2022 akipenda Mwenyezi Mungu.
Mohammed Ali aliyekuwa mwanahabari katika kituo kimoja cha runinga humu nchini alizoa kura 24,201 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Said Abdalla aliyezoa kura 14,790. Wakati huo huo, Jaji Koome ameidhinisha ushindi wa Omar Mwinyi kama mbunge wa Changamwe.
In the final analysis, we make the following orders. A, the appellant's appeal fails and is hereby dismissed, and the judgment of the High Court dated 28 February 2018 is hereby upheld.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Moturi.